Lissu, kama Lissu tungeshiriki uchaguzi na hatuwezi shiriki uchaguzi bila reforms. Lakini kama reforms zikafanyiwa tukaingia katika uchaguzi, tunaamini 100% CCM kushinda nchini ngumu. Kwa hiyo ina maana kitendo cha upinzani Chadema kuchukua dola, tayari tunatengeneza mfumo mpya katika utawala. Hivyo masuala ya wizi, ubadilifu, hivyo vitu havitakuwepo. Kwa hiyo kwa maana yangu tukushiriki uchaguzi wakati huu, kwa sababu chaguzi zilizopita ni watu tumepita katika kadhia za kubwa sana, watu wameuliwa. Hivi tunavyozungumza tuna wajane wengi, tuna yatima wengi, tuna walemavu wengi, umeona. Alafu leo tusishangilie au tukang'ang'ania Chadema kwamba tushiriki uchaguzi. Uwe wewe mbunge, lakini mimi mfuasi wako ni uliwe. Lengo wewe uwe mbunge. Itakuwa ni jambo la ajabu sana. Umeona? Kwa hiyo Chadema maamuzi waliochukua ni sahihi na tunayaunga mkono asilimia nadhani 101. Labda kwa wale ambao wenye upungufu kidogo wa akili ndio watu ambao wanaweza wakaendelea kusupport Chama cha Mapinduzi. Na ukimwangalia mtu anayesupport Chama cha Mapinduzi, hata humu vijiweni huwezi kuta mwana CCM hapa. Sana sana utakuta watu kibao. Hakuna mwana CCM utamkuta kijiweni huku. Wana CCM wako huko. Ukisikia jogoo limewika, ndio watu wanakula mema huko, watu wanateuliwa. Lakini hapa nani anayeteuliwa? Hapa kuna watu ni vielele wa Chama cha Mapinduzi, maskini ya Mungu. Hata baiskeli usafiri wa mwisho hajapewa. Hapa tulipo hakuna hata mmoja aliyepewa baiskeli tu usafiri wa mwisho. Alafu naona jiita mwana CCM. Kula kwenyewe shughuli. Nauli ya daladala yenyewe shughuli. Hapa watu wana print sana hapa. Mtu anatoka hapa anaenda mpaka Majengo kwa mguu. Anaenda Uswahilini kwa mguu, wakati vyombo vya usafiri vipo. Kuna bajaji, kuna aisi, lakini hapandi. Na sio kwamba hajapanda kwa kutokupenda, anapenda, ila sasa mfuko hauruhusu hiyo 600 anayo. Lakini unamkuta kakomaa kweli kweli, mimi CCM, wewe CCM upi? Tunashinda wote vijiweni huku. Na tena inaweza ikawa hata mimi maisha yangu mimi nimemzidi huyu ambaye anasupport CCM. Yaani ana maisha mabovu kuliko mimi. Lakini ndio kakomaa kweli kweli. Mimi CCM, CCM yupi wewe? Hata baiskeli umenyimwa.
Chadema mnasema no reforms no election, maana hamshiriki uchaguzi, lakini vyama vingine tumeona vinaendelea na kampeni za hapa na pale na tayari wameshaanza. Wanasema walioko nje ya uwanja mara nyingi wanakuwa na jicho zaidi la kutazama. Nyie mko nje ya uwanja, mnatazamaje kampeni hizi za vyama vingine ambazo zinaendelea?
Kwani huu uchaguzi una vyama vingapi?
17.
Hakuna vyama 17. Hapa sisi tunachojua mpaka chama ni kimoja tu. Kwa sababu ukizungumzia ACT, japo ACT mgombea wao ameenguliwa. Ukifuatilia sababu za kuenguliwa, maskini ya Mungu hata mashiko hazina. Tumeona hata kuna mwanachama wa Chama cha Mapinduzi alienda mahakamani. Anaitwa nani? Dr. Moleli.
Nani bana? Malisa.
Nani? Malisa. Ukiangalia malalamiko au shutuma ndio hizo hizo za wanachama wa ACT walioenda. Lakini ndani ya muda mfupi maamuzi ya wana ACT yameshatolewa, lakini ya wana CCM hayo wako sahihi Samia. Na mwanachama anahoji kwamba ni mfumo upi au sheria ipi iliyotumika kumpitisha Samia, kwa sababu fomu ilikuwa ni moja. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kustajabisha ukiniambia tuna vyama vingi katika uchaguzi huu. Ndio maana mimi nakupinga na kukatalia na kwambia chama ni kimoja, Chauma ndo hao hao wote. Hakuna mtu aliyetoka ACT akahamia Chauma, hakuna aliyetoka CCM akahamia Chauma. Wote waliohamia Chauma ni wale waliotoka wapi? Chadema. Hivi inaingia akilini kweli? Yaani kwamba Chadema ndo watu wamechukia sana na ndo chama chenye watu, ina maana hivi vyama vingine havina watu. Kwa hiyo Chadema ndio chama chenye watu, watoke wahamie kwenye chama kingine. Ona, na hao wametoka tu Chadema, wameenda wamekuta Chauma ina uongozi, lakini wale viongozi wameondolewa, wakapewa hao waliotoka Chadema, wakapewa nafasi nyadhifa za huyu ni katibu, huyu ni naibu katibu mkuu.
Hivi kweli wewe tafakari mwenyewe binafsi tu kwa akili ya kawaida, kuna nini ambacho kilikuwa kinatengenezwa?
Ndio vya kupeana, hamna uchaguzi.
Umeona? Kwa hiyo ukitafakari kwamba hapa kuna uchaguzi, hapa hakuna uchaguzi. Yeye kwanza mimi naona anatumia gharama ya bure tu Samia. Ya bure tu. Anazunguka kwa ajili ya nini? Anachuana na nani? Ni sawa na hapa Arusha yetu hii. Salum Mwalimu. Salum Mwalimu hajawahi kuaga hata mbunge. Hata diwani hajawahi.
Hajawahi ubunge.
Sasa hata anachuana na nani? Arusha yetu hii hapa, Makonda tayari ndo mbunge. Yaani hivi tunavyozungumza Makonda asubiri labda kiapo cha labda kuteuliwa katika uwaziri ndio kitu anachosubiri. Lakini katika nafasi ya ubunge Makonda tayari anachuana na nani Arusha hii? Kuna chama kipi tena? Ni wao wao kwa wao, wameshamaliza game lao. Kwa hiyo si tuna ni kuwapongeza tu. Sasa hivi ndio kitu ambacho kimebakia.
Kuna Chauma amechukua anaitwa John Lema.
John Lema huyo huyo alikuwa chama gani? Alikuwa Chadema. Ndio hao hao wametolewa tu hapa, wewe simameni tu hapa hivi. Lengo kwamba ionekanike kwamba Chadema ni yani kuaminisha wananchi kwamba kama watu wameweza kutoka Chadema wakaja Chauma, tayari kichama kiko. Ni kuamini labda kwa mtu ambaye ana ufahamu mdogo ana uelewa mdogo sana, lakini hao wote ni chambo tu, hamna lolote. Hiyo Chauma, hiyo ACT, hiyo nini SAU. Kuna mpaka mgombea mmoja nimesikia, nafikiri sijui ni wa chama gani, amezungumza baada ya kuchukua fomu, anasema nafasi ya urais tunamwachia Samia,
Tunamwacha Ikulu.
tunamwacha Ikulu. Chama hicho cha upinzani unavyosema. Kuna mwingine jana Dodoma kazindua mabango. Chama kimezindua mabango. Hivi maana yake ni nini? Alafu unaniambia ni chama cha kisiasa cha upinzani hicho. Ndio hao wanachuana na Samia. Hivi ni uhalisia huo? Hii ni kutulagai wa Tanzania. Yaani chama cha kisiasa katika nchi hii ni Chadema.
Na namuunga mkono kwa sababu vitu ambavyo vinaenda kwa Tanzania hii sio vya kuzungumza.
Ongeza sauti, ongeza sauti.
Ukiangalia uongozi ni kwa ajili ya wananchi, uchaguliwe ili angalau uje uongoze kwa ubora na watu watakuamini, huyu ni kiongozi wetu. Sasa hivi ina maana sio tunatafuta viongozi, tunatafuta watawala ambao wanatumia mabavu. Kama sasa hivi tunasema uchaguzi, uchaguzi hauna morali, haupo. Kama siku zote ilikuwa tunafanya uchaguzi, yani kila mahali, yani tunasema leo mwaka huu ni uchaguzi, unaona? Na sheria zetu ambazo tunazitumia za uchaguzi, unaambiwa miezi mitatu kufanya kampeni, lakini tunaona sasa hivi ni miezi miwili, sijui kama inafika eh?
Mbaki miwili. Imebaki miwili.
Ni miwili. Ina maana tayari tumevunja nini? Katiba, utaratibu wetu, namna ya kuwapata wagombea naye tumevunja. Sasa hivi sheria hamna. Kanuni ambazo za uchaguzi zinatungwa, wao wanatumia, wanatuletea kama vyama vya upinzani ndio vinaletwa, unakuja kuambiwa kanuni ni hizi ambazo tunatumia, tena za kubananisha, za kuwabana wapinzani. Unaona sheria mbovu, na wakati sisi ndio ni jamii, ni wananchi wenyewe.
Sawa, unalionaje sasa bunge ambalo linakuja hivi sasa ambapo Chadema wapo lakini kuna vyama vingine ambavyo vimetoa wagombea wanashiriki?
Hapa hakuna, sidhani, labda watawapa wenyewe, watasema hawa wapinzani ambao wameingia nao watawaweka kama jinsi walivyowaweka hawa vyama vingine kama Chauma. Chauma ni watu wametengenezwa wakaingia kwenye gemu. Huyu Salum Mwalimu hamna, hawezi kupita, ni watu tu wanawapitia, wanawasindikiza. ACT hamna kitu, ndio wale wale.
Kama watu tunasema haiwezekani kufanya uchaguzi bila katiba, bila sheria za uchaguzi iwe nzuri, alafu wewe unasema unaenda kulinda kura. Unaenda kulinda kura wapi? Unaweza kulinda kura? Sijui, labda utakuwa na kundi fulani ambalo linaweza kwenda kudhibiti. Unaona? Labda una jeshi lako ndio unaenda kulinda kura. Lakini kama hili ambalo la kwao wanaenda kusimamia, haiwezekani.
Tathmini je sasa bunge linalokuja wewe binafsi?
Bunge hili litakuwa la ndio. Watu 1000 wanatumia lugha moja. Yaani nenda mkale labda na mkale mchuzi, watu wanasema ndio tunaenda kula. Leo mnaenda kula na maji. Tunaenda kula na maji. Huwezi kufikiria kwa nini tunatengeneza jamii ambayo ni bora, elimu bora. Ndio maisha yenyewe. Elimu ndio maisha. Elimu ndio funguo. Lakini sasa hivi tunatengeneza bomu. Elimu yetu sasa hivi ni duni. Tumezidiwa na Kenya.
Anaitwa Taiko Alais Ketuta, ni mwanachama wa Chadema. Mimi ninavyoona bunge ambalo litaenda kupita katika uchaguzi huu ni bunge ambalo ni lile la ndio. Wanaoingia sio wale watu ambao wameiva kimaarifa, ni watu ambao wamebebeshwa mizigo ambayo hawajui wanapeleka wapi. Wanaofaidika na hiyo CCM ni watu karibia 40 kati ya watu milioni 40 au milioni 15. Hapo unasema kwamba unapeleka bunge gani? Kwa hiyo mimi ninavyoona kwamba bora tu uchaguzi wasiendelee kwa sababu wasiendelee kufanya kwa sababu wanaenda kupoteza muda. Anapoteza muda kwa sababu hakuna logic ya uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa uwe huru. Uchaguzi unatakiwa uwe wazi. Lakini ukiangalia toka tunaanza kupiga kura, mifumo mingi ni mibovu. Ukiangalia sasa hivi vijana walioko mitaani, vijana wapo wamemaliza madigrii, lakini unakuta vijana anatembeza karanga. Anatembeza karanga kwa sababu gani? Serikali imeshindwa kutengeneza mifumo ambayo ile elimu ingemsaidia kuingia mtaani na kutengeneza vitu ambavyo vingesaidia taifa. Lakini sasa hivi tumebakia tu mitaani, hatuna cha kufanya. Hii serikali ndio tunaitegemea kwamba ingie sasa hivi. Sisi tunachokitaka tupatiwe kwanza hii. Sisi kama Chadema tunasema no reform, no election. Bila mabadiliko hatuna mahali pa kuelekea, na bila mabadiliko hatufanyi uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunachotamani tufanye mabadiliko. Mabadiliko yakifanyika nchi inaenda vizuri, kwa sababu sasa hivi ni mapato mangapi ambayo yanaingia kwenye nchi yetu? Ni mengi sana, lakini bado tunaendelea kukopa. Kwani tunaendelea kukopa? Tunakopa kwa sababu watu walioshikilia madaraka hawana uchungu na rasilimali zetu. Watu wanaoshikilia madaraka hawana uchungu na watu wao. Nilikuwa siku moja namsikia rais anasema kwamba katiba ni kakijitabu tu ambacho unakiweka pembeni, maisha yanaendelea. Kweli katiba ambayo ndio imemweka rais, inamsimamia rais, yuko pale madarakani, hiyo katiba inamlinda, alafu anatuambia kwamba katiba ni ya kuweka tu pembeni. Hiyo sio sawa. Kwa hiyo mimi ninachotamani mabadiliko yawekwe, na mabadiliko haya yakishatokea, nina maana nchi yetu tutakuwa na maendeleo. Maendeleo hayo yatatusaidia hata vizazi vyetu tunavyokuja. Sasa vijana tupo, vizazi vinavyokuja vitaendelea kupata maendeleo ambayo leo yanazalishwa na mabadiliko ambayo tunayatamani. Tunatamani mabadiliko, hatutamani tu mabadiliko ya kisiasa, tunatamani mabadiliko ya mifumo yote ya nchi yetu, mifumo ya jeshi la polisi, mifumo ya jeshi sijui la magereza, uhamiaji, huko kote tunatamani mabadiliko ili hata mwananchi wa kawaida akipata shida yoyote ana uhuru anajua kwamba nikitoka mahali fulani unaelekea mahali fulani ili kupata haki yako. Lakini kwa sasa hakuna mahali ambapo mwananchi wa kawaida anatoka anasema anapata haki. Zaidi sana ni mifumo kwamba kama una connection hauna haja ya kupata haki, unabakia tu umekaa chini. Sasa hiyo ni nchi gani? Hao ni raia gani ambao unaenda kuwahudumia? Kama ingekuwa kweli ni mtu ambaye anatakia taifa jema, angekubali mabadiliko yafanyike. Mabadiliko yakishafanyika taifa tunakuwa huru. Lakini sasa hivi unasema taifa linakuwa huru kwa sababu gani? Kwa hiyo mimi ninachotamani tu mabadiliko yafanyike kwenye mifumo yote, kuanzia uchaguzi mpaka mifumo ya kielimu, tutakuwa tu sawa.
Mimi kwa maoni yangu sio mwanachama wa CCM wala sio mwanachama wa Chadema, isipokuwa naunga Chadema mkono kwa kauli yao ya no reform no election.
Kwa sababu nchi hii ninapofikiri na ninapoiangalia mimi, nchi inaelekea mahala pabaya. Nilikuwa ninatizama kauli ya rais aliyokuwa anazungumza jana, akisema hatazuia maiti tena, ataruhusu wakazike. Sababu leo anatafuta kura, lakini kesho akiingia madarakani maiti itazuiliwa Mount Meru, alafu ndio pesa zitolewe, kwa sababu hata kauli yake aliyozungumza anasema pesa zitalipwa, lakini maiti itazikwa. Unafikiria kwa mfano kama mbunge anayekwenda kuteuliwa leo, ambaye tayari kama ndio mbunge huyu Makonda, juzi alikuwa akilisha watu nyama hapo halmashauri pamoja na pombe, juzi ng'ombe zimechinjwa. Lakini mtu ambaye ni kiongozi ambaye angetarajiwa awapiganie na atawasaidia, maiti inazuiliwa jiji la Arusha, alafu yupo juzi wanaenda kula nyama hapo hapo na kugawa nyama hapo. Hii ni akili ya Watanzania, na Watanzania wanakwenda wanasherekea na wanakula nyama pale. Lakini hizi mimi ninafikiri kama hawa wana CCM hawa wanaokwenda kupiga kura wangelitafakari kwa makini, wangeliacha tu wakalala zao nyumbani. Mwisho wa siku hawa waliojiteua wakaenda kuteuliwa wakashike nchi. Lakini mimi ninavyoona hili ni kaa la moto ambalo tulijitengenezea wenyewe. Uchaguzi bila Chadema haupo, lakini pia uchaguzi bila katiba kubadilishwa sio uchaguzi, sio sosi, sio Chadema. Sosi ni katiba. Katiba ya nchi na uendeshaji wa uchaguzi ndio mbovu ambao ndio ulisababisha Chadema wakatae kushiriki uchaguzi ule. Haitowezekana kabisa leo kushiriki uchaguzi wakati wewe ukienda kupiga kura, kumchagua mgombea wako hautatangazwa. Leo CCM wenyewe hao hao wanapigana vikumbo. Mtu aliyezungumza ukweli kuhusu serikali leo alienguliwa kibabe na akaondolewa. Leo Chadema ambayo unaenda kuzungumza kuhusu swala la CCM, uende ukapige kura utegemee kwamba mgombea wako atakuwepo. Sana mno ukienda kwenye kampeni ukimpigia debe mgombea wako, mwisho wa siku unaweza ukapotea pasipojulikana na ukaacha watoto wako. Sasa hivi mimi nawaunga Chadema mkono kwa hapo walipofika, ni bora waendelee kula ugali wao na maharage, wale chumvi mpaka hapo hawa watawala watakaporidhika, waachie nchi yao. Wasiporidhika waendelee mpaka mwisho. Kuna kauli walikuwa wanasema kwamba Chadema wataandamana siku ya uchaguzi. Ili mimi ninaliona kwamba sio kweli. Hawataweza kwa sababu kwanza wamejipanga. CCM wamejipanga kimabavu kweli kweli, na ndio maana hata kiongozi wa upinzani wamemzuia huko magereza kusudi wanahisi akitoka moto utawaka.